Hii ni shule ya Expensive Life, watu fulani hivi wakishua. Imeanzishwa mwaka 1918 na inafahamika kwa jina la Hudson. Darasani mwalimu anafundisha, ila kila anapouliza swali, does anyone have a new idea, mkono unanyoshwa na mwanafunzi mmoja tu. Huyu mwamba anafahamika kwa jina la Alex. Darasa zima vichwa chini. Tunarudi nyumbani kwa kina Joan, Maza kawaka kinoma. Binti yake kaweka msosi mwingi. Anamwambia hivi, si nishakwambia kuwa watu hukwepa chai asubuhi, hususan wanawake wanaotaka kuwa vizuri. Unataka kuwa mnene, huwezi kutunza urembo wako. Benis, Benis, tatizo lako ni nini? Mwanao anakula kifungua kinywa? Hapana, mwanangu apendelei. Mwanao ni smart, mwenye muonekano pindi anapovaa nguo zake za shule. Sasa unataka mwanangu awe kibongwe? Ondosha hiki chakula hapa. Na wewe kwa nini hutaki kuwa kama mwenzako? Anajua nini afanye na kwa wakati gani. Joani anahisi kupasuka kwa sekeseke la kifungua kinywa alilokutana nalo asubuhi. Shuleni ni expensive life. Joani anashuka kwenye gari na kumuita Alex. Alex, tunaweza kuzungumza? Hapana, samani, nipo na marafiki zangu, tutaongea baadaye. Hapa nyumbani Benis anaishi na mwanaye anayefahamika kwa jina la Mimi. Wanamwonyesha Mazahausi zawadi ambayo mwanaye ametunikiwa shuleni baada ya kufanya vizuri kwenye masomo yake. Punde kivuruge akaingia. Joan, njoo hapa. Mwenzio Mimi ameshinda medali kwa kufanya vizuri kwenye masomo yake. Kimtindo Joan akatoa pongezi ya moyo wa korosho. Chumbani Joan anajipooza kwa nyimbo za huzuni kwa kuona kuwa kama hana bahati hivi na familia yake. Shuleni Joan bado yupo na ombi kwa Alex la kuhitaji kutoka naye weekend. Oh, pole, nitatoka na marafiki zangu, huenda kwa siku nyingine. Unaniahidi? Yeah, uhakika. Joan karudi kwa marafiki zake na furaha tu. Amesema atatoka na Mimi. Nyumbani beki tatu kwenye maandalizi ya msosi anahisi maumivu ya mgongo, lakini punde mwanaye anaingia na kumsaidia. Mbona umewahi kurudi nyumbani? Hakuna masomo ya ziada? Mama, shule yetu imefungiwa. Hizi ni habari ambazo sikuwa nataka kuzisikia. Sasa tunafanyeje? Sielewi mama. Mazausi akatimba jikoni na kumkuta Mimi. Mbona upo hapa? Mimi kabidi afunguke licha ya kuwa Maza alisita kuzungumza. Shule yetu haijakizi vigezo vya kufanya mtihani, kwa hiyo tunahitajika kutafuta shule nyingine ili niweze kufanya mtihani. Nyumbani kwa kina Alex, msuli wa maana unakunjwa. Bi mkubwa anamkumbusha kuwa ni muda wa kupumzika. Hapana mama, nipo kwenye maandalizi ya mtihani ujao. Utakapokwenda kulala mwanangu, ukumbuke kuzima taa eh? Tunarudi nyumbani kwa kina Joan. Fazausi amepokea taarifa za kufungiwa kwa shule ya Mimi. Mke wangu amenieleza kuhusu shule ya Mimi. Inahuzunisha, wanafungua shule bila kufuata utaratibu. Mimi pamoja na mke wangu tunafikiria kuhusu utatuzi wa hili swala. Ni usiku sasa, vyema mkapumzike. Kumekucha mzee, asubuhi watu wapo mezani kupata madikodiko. Hapa Fazausi anasifia msosi tu, huku Benisi anasema kuwa mpishi alikuwa ni Mimi. Hapo kama kawaida maua yote anamfikia Mimi, huku Joani anahisi kupasuka sababu anaona kila kitu anapewa Mimi. Mimi na mke wangu tulizungumza kuhusu suala la shule ya Mimi. Kwa umuhimu wa hatima yake iliyobebwa na mtihani, tumeamua ungane na Joani shuleni kwao. Joani kusikia hivyo akaja juu, mnataka Mimi aje shuleni kwetu? Mbona shule zipo nyingi? Benisi na mimi ni kama familia yetu. Kama naweza kulipia gharama, kwa nini isiwezekane? Huku chumbani Joani anamchimba mikwala Mimi. Ukija shuleni kwetu ni bora ufanye unijui, kwa sababu wewe ni mtoto wa kapuku. Umenisikia? Umenisikia? Ndiyo. Aya, toka hapa. Kumekucha asubuhi, Mimi tayari yupo ndani ya sare za shule mpya, huku akimshukuru sana Mazausi. Mama, asante sana, Mungu akubariki. Mimi, sikiliza, mimi na mume wangu tumeweka matumaini kwako, hivyo usituangushe. Umesikia alichosema? Tafadhali, tafadhali usituangushe. Unapokwenda huko jali biashara zako na masomo yako. Mama, nakuahidi nitafanya vizuri. Siku ya kwanza shuleni, Mimi anashangaa expensive life. Almanusura agongwe na gari. Darasani utambulisho ukapita, huko Joani hasira zimemshika pabaya. Masomo yakaendelea mzee, ila darasani mambo yakabadilika. Imezoeleka Alex ndio mjibu maswali, Mimi akapindua meza. Darasa zima limetoa macho baada ya Mimi kujibu swali. Mwalimu naye anafunga kurasa kwa kusema hapo ndo tunaishia kwa siku ya leo, tukutane kesho. Mimi anabaki kushangaa tu na kumuuliza Ladea ambaye ndo shosti yake, nimefanya kitu chochote kibaya? Hapana, darasani hapa anayejibu maswali ni Alex. Nyumbani mbanga zinaendelea kama kawaida. Naona umepata rafiki mpya shuleni. Ndiyo, Ladee ni mtu mzuri. Unahisi mimi sio mtu mzuri?
Sijasema hivyo. Akamuosha na juisi ya uso. Joan, kwa nini ume... Punde bi mkubwa akaingia. Nini kimetokea? Kivuruge akajiwahi, ni bahati mbaya. Mimi naye akamtetea Joan kuua so. Kuwa makini, pole, nenda ukajisafishe. Darasani kama kawaida ni ufalme wa Mimi pamoja na Alex. Kila swali linapoulizwa basi wao mikono juu, huku wenzao wakisindikiza kwa makofi tu. Kimbwetani Mimi anaukata msuli, Alex anajisogeza. Mambo, unasoma nini? Biology. Wacha nikisie. Wataka kuwa daktari? Hapana, nataka niwe muuguzi. Nafikiria utakavyokuwa mrembo kwenye vazi lako la uuguzi. Alex akaomba kusoma pamoja na Mimi, na Mimi akamruhusu waukate msuri kwa pamoja. Tunarudi darasani, mwalimu ametoa kazi ambayo anataka wanafunzi wawili wawili wafanye kazi hiyo kwa pamoja, kwani itakusanywa kwenye matokeo yao ya mwisho. Baada ya mwalimu kutoka, Kivuruge chap akaruka kwa Alex. Hi partner, samahani tayari nimeshapata partner wangu. Hiyo mbaya inauma mzee. Alex kanyanyuka hadi kwa meza ya Mimi. Hi partner, Mimi kinywa kizito kujibu. Kikaumana chooni, Joan akamuwasha kofi Mimi. Kaa mbali na Alex. Alex ni wa kwangu mimi. Umenisikia? Nikikuona karibu naye nitakuua. Kurudi darasani Mimi sura imekuwa ya mbogo. Nini kimetokea? Nipo sawa. Haukuwa hivi, mbona umebadilika ghafla? Nimekwambia nipo sawa. Naomba uniache. Kivuruge na shosti zake wao wanafurahia tu kinachomkuta Alex. Nimeamua kuchagua partner mpya kwenye hii project. Akamshika rafiki yake Lade kuwa ndo atakuwa partner wake kwenye kazi ambayo mwalimu amewachia. Alex hajakata tamaa kwa Mimi, kadondoka kwenye meza aliyoketi maktaba. Huwezi kutafuta meza nyingine? Nimekuja kusoma, tafadhali ondoka. Alex ikabidi aukaze mzee. Una uhakika kuwa niondoke? Ndiyo, ondoka. Alex wakati anamkazia Mimi ili akubali kufanya naye kazi kwa pamoja, Kivuruge akatokea na kuwapiga picha. Akasepa kwa mlinzi na kumshikisha kibunda. Ni nini hapa Kivuruge anataka kukifanya? Mbona kama kuna jambo linaendelea? Hem, tuendelee hadi mwisho tujue nini kitakachojiri. Nyumbani mama kachachawa, kila akipiga simu ya Mimi anaishia kusikia namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Kwa mazao si ni mwendo ule ule. Beki tatu kachanganyikiwa, tafadhali tuwapigie polisi. Kivuruge akapatia upenyo wa kuzungumza. Mimi hajapatwa na baya lolote, yupo bize na mabwana zake, kwani amekuwa bize na wanaume, sio warefu, wafupi, wembamba, wanene, wanaume wote ni wa kwake shuleni. Uchungu wa mwana ujuae mzazi, mama akawa anapinga hilo, mwanangu hawezi kufanya hivyo. Kwa ushahidi akatoa picha aliyoipiga maktaba. Punde Mimi akafika nyumbani, mama akawahi kumkumbatia. Tulikuwa na mashaka juu yako, ulikuwa wapi? Nilikuwa shule mama. Baba mwenye nyumba kawaka vibaya mno. Mimi, unaacha masomo yako na kuwafata wanaume? Tunakupa nafasi ya mwisho kwenye hili, kama itajitokeza utaikosa hii nafasi. Mimi anabaki kushangaa, wanaume? Wanaume gani? Benisi akamchukua mwanayo akaenda chumbani. Hapo Mimi anamweleza ukweli uliotokea huko shuleni, kwani walifungiwa maktaba wakati wakiwa wanajisomea na hawakujua ni nani aliyekuwa akihusika kwenye hilo. Mama akamjibu kuwa Mr. and Mrs. Carlon hawawezi kukuamini kwa sababu wanampenda sana binti yao. Mapenzi ni upofu, ndio maana amewashawishi kwa picha alizozipiga. Kwa hali iliyojitokeza sebleni, mama akawa anatoka machozi tu na Mimi akabaki kumbembeleza. Joan chumbani kwake ni kicheko tu kimetawala, anajiona ni genius na kujipongeza kwa kile alichokifanya. Siku ya Valentine bana ikaangukia shule, kila mmoja na zawadi kwa yule ampendaye, ni kubadilishana tu. Ghafla Alex anaingia, Kivuruge cha karuka mlangoni kumkabidhi Alex zawadi yake, akamshukuru kwa zawadi aliyokuwa amemwandalia. Kisha Alex akasogea kwenye meza ya Mimi na kumkabidhi zawadi, ila Mimi akasita kupokea zawadi ile. Samahani, sitaweza kuchukua zawadi hizi. Ule msemo wa anayekuumiza roho ana wa kwake anayemuumiza roho, ndo hii sasa. Kwa Joan anaumia kwa Alex na Alex anaumia kwa Mimi. Joan kaenda kupunguza sumu chooni. Wakati akitoa sumu chooni, upande wa pili Lade naye anaugulia maumivu yale yale ambayo anayapata Joan. Kivuruge sikikasikia kikatoka na kumrekodi kisha kumgongea mlango, akatoka na kikampiga picha. Ukitaka picha hizi zisisambae, fuata kile ambacho nitakuagiza ukifanye. Upo tayari kumsukuma Mimi kwenye ngazi? Hapana, siwezi. Kwa nini nifanye hivyo? Fata kile ambacho ninakuelekeza, la sivyo picha hizi nitazisambaza hapa shuleni. Mimi bila ya kujua nini kinachoendelea akapita katikati yao na kumuuliza shosti yake, Lade, upo sawa? Shosti yake akaondoka. Ile anashuka tu ngazi moja, Kivuruge akamsukuma mpaka chini. Bahati nzuri Alex hakuwa mbali na kuwahi kumpa msaada Mimi. Kumekucha mzee. Nyumbani Joan ni mgonjwa kwa siku ya leo.
Na Mimi anajiandaa zake kwenda shule na mama mwenye nyumba anampa maelekezo atakapofika shule basi amwombee ruhusa, kwani hali yake haikuwa sawa kiafya. Wakati Mimi yupo njiani akielekea shule huku akiwasiliana na rafiki yake, ghafla gari inasimama na anatekwa. Huku Lade anaishia kusikia tu kelele za Mimi na kutokuelewa nini ambacho kimetokea. Darasani mambo hayaendi kwa Alex kila anapoitazama siti ya Mimi na kuiona ipo tupu, kwani Mimi alikuwa hajafika shuleni hapo. Mwalimu anafundisha ila akili ya haipo kabisa ya mwamba darasani hapo. Anamuwaza Mimi tunakuwauliza marafiki zake, Mimi mbona hajafika? Tadhani walikuwa wanaishi naye nyumba moja. Nyumbani kwa Mr. Caron amechoshwa na tabia alizodhani Mimi anafanya. Nafikiri anapaswa kuondoka. Mama anawaangukia tu na kuwaomba msamaha. Kesho nitamuondosha shule na kuwatafutia sehemu ya kukaa. Bi mkubwa haelewi nini afanye na usiku ushakuwa mkubwa. Kumekucha, Lade akaenda kutoa taarifa kwa mkuu wa shule kuhusiana na Mimi kutokuonekana shule hapo kwa siku ya jana. Baadaye pia wazazi wa Mimi pamoja na walezi Father House na Mother House wakawa kwa mkuu wa shule, na Lade alikuwa miongoni mwao akieleza yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho kuwasiliana naye. Mkuu wa shule akawapa taarifa kuwa tayari amelifikisha suala hilo kituo cha polisi na mpelelezi akafika shuleni hapo, utambulisho ukapita. Mkuu wa shule akaenda darasani na kuwapa taarifa za kupotea kwa Mimi. Nimekuja kuwauliza kama kuna yoyote mwenye taarifa kwenye hili atusaidie ili tuweze kusaidiana na jeshi la polisi. Mpelelezi akaianza kazi yake kwa kumweka kikangoni Joan pamoja na Lade, ambaye mara mwisho kuwasiliana na Mimi alikuwa ni shosti yake Lade. Hapo mahojiano yakaendelea na Lade akawa akimshuku Joan ndo muhusika kwenye hilo na Joan anamshuku Lade ndo muhusika. Mwisho wa siku mpelelezi akaamua kuziomba simu zao. Lade akawasilisha, ila kwa Joan ikawa ni ngumu kwa sababu simu ilikuwa ikiita anaiminyia tu chini. Mpelelezi akafanya maamuzi ya kukwapua ile simu pindi ilipokuwa ikiita na kupokea. Hapo mtekaji akajimaliza, tumekupigia sana simu zetu upokei, tunachohitaji sisi ni pesa yetu tu, mtu wako tushamtesa huko vya kutosha. Hapo Joani kinywa kikawa kizito, bumbuazi ikapita mzee. Hapo Joani likamshuka na wanafunzi wote wakaufahamu ukweli kuwa mhusika wa mtekaji wa Mimi alikuwa ni Joani. Huku Alex akiwa ameshamueleza mama yake hali halisi ya Mimi pamoja na familia yake, wakawachukua na kuishi nao nyumbani pale, na mama wa Alex akamtafutia kazi ya kufanya mwanamama wa Mimi. Mwezi mmoja baadaye matokeo yametoka na ufaulu umekuwa mzuri kwa Alex pamoja na Mimi. Inakuwa ni furaha kubwa kwa upande wao kufanikiwa kupata ufaulu mzuri zaidi. Inaitwa After School, moja kati ya movie kali zaidi. Ina somo kubwa sana kwenye maisha. Jifunze kusamehe, kwani kutakusaidia uwe huru zaidi. Mimi ametoa somo kubwa sana pamoja na mama yake Benisi kwa ugumu wa maisha waliopitia na manyanyaso, pamoja na familia ambayo walikuwa wakihudumia, nayo ilionyesha upendo kwa wao, japo mtoto ndo alikuwa na roho ya korosho. Itafute, inaitwa Wispoti Recaps. Ukiingia ndani ya YouTube hapo hakikisha una subscribe kisha una turn on notification bell. I'm out.